Eneo ni ICC, siku Julai tarehe 16 mwaka 2009. Kifurushi cha maboksi sita yenye ithibati kuhusu uchunguzi uliofanywa na tume kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 kilimfikia Ocampo, lakini la muhimu, kibahasha hiki. Kibahasha chenye majina 20 ya wale wanaodhaniwa kuwa wahusika wakuu katika ghasia hizo. Ocampo alikisoma na kisha kulifunga tena na kuliweka kwenye sefu. Arafa kutoka kwake ikisema majina hayo hayatafichuliwa ng'o. Miaka 4 baadaye, yaliyomo kwenye bahasha hiyo ni siri ya kaburi.
Wale watu wanajua siku ya leo ambayo tuna uhakika kabisa wanajua ni watu watatu. Ocampo mwenyewe kwa sababu alifungua hiyo majina, Waki kwa sababu alikuwa chairman wa hiyo kamiti, na mtu mwingine mmoja ambaye anaitwa Kofi Annan.
Walichokiona Rais mstaafu Kibaki na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga baada ya uchunguzi wa CPEV ni ripoti hii tu ambayo haikuwa na majina ya watu hao 20, na hivyo sababu ya mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau sasa kutaka kwenda mahakamani.
Tunataka kujua hiyo majina itokee, tuyaone, tuyajue, tujue ni ya kina nani. Pengine Waki pia alikuwa ameweka hapo kwa sababu hiyo ni muhimu kwa hii nchi yetu ya Kenya.
Jamleck anataja haki ya kikatiba kwa Mkenya yoyote kupata habari kutoka kwa mtu yoyote, na hivyo mshtakiwa ni Jaji Philip Waki katika wadhifa wake kama aliyekuwa mwenyekiti wa CPEV.
Kuna pesa ilitoka kwa ICC ama pahali ingine, ni sisi wa Kenya ambaye tulilipa hiyo kazi ambaye Waki alifanya.
Juhudi za Jamleck zitapigwa jeki na kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale pale bunge itakapofunguliwa tarehe 17 mwezi huu. Katika barua iliyopatikana na Citizen Nipashe, Duale anapanga kuwasilisha ombi bungeni kushinikiza kuwa tume ya Jaji Waki itoe rekodi yote ya mahojiano yote waliofanya wakati wa uchunguzi wake, akilenga kutoa mwelekeo kuhusu kina nani walihojiwa na walisema nini kuhusiana na washtakiwa.
A petition must be brought to this house at a later date to compel President Uhuru Kenyatta to receive that report.
La pili, Duale anataka tume ya Waki iamrishwe na bunge kutoa wazi majina yaliyofungiwa kwenye bahasha ya Waki.
The Speaker, we must get the envelope.
Tunataka tuone kama Ocampo mwenyewe alichukua namba 1 mpaka namba 6, ama kwa hao watu 20 alichukua namba 1 akaenda 10 akaenda ingine 15, na kama alifanya hivyo, kwa nini alifanya hivyo?
Kadhalika, Duale anataka bunge lijiulize kupitia kamati kuhusu sheria iwapo tume ya Waki ilikiuka sheria kwa kuficha baadhi ya maafikio ya uchunguzi wake, akisema kuwa sheria inasema matokeo yote ya uchunguzi wa tume yoyote yanafaa kuwasilishwa kwa rais na kutolewa kwa umma. La mwisho, Duale anataka ibainike wazi jukumu la idara ya ujasusi katika uchunguzi huo na iwapo idara hiyo ilichangia katika kuwatuhumu wanasiasa, kwani idara hiyo imetajwa pakubwa katika ushahidi wa kesi zilizoko ICC. Duale anataka mawakili wa NIS wahojiwe pia. Juhudi zote hizi ni za nini?
ICC haina uhusiano wowote na hii majina ya watu 14. ICC ilishika watu 6. Hiyo ndio ile kesi iko huko. Kesi ya watu 14 hakuna.
Wanasema bahasha hiyo itachangia kufunguliwa mashtaka kwa walioachwa nje na Ocampo, wakisema kuwa Ocampo alibagua kwa sababu za kisiasa.
Hakuna mtu hata mmoja tumeona ambaye alipelekwa huko Hague kwa sababu ya hiyo vita. Na ile maswali tunaulizaga ni Uhuru Kenyatta, ni William Ruto, ni Arap Sang ambaye walienda Kisumu kutoa vita kweli?
La msingi kwa wanaotaka majina yaliyoko kwenye bahasha ya Waki yafichuliwe ni kuwa haingii akilini kwa nini watu 6 tu ndio waliotuhumiwa ilhali bahasha hiyo ilikuwa na watu 20. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.